Wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Yesu, tunakuamini, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Bwana asifiwe, mtumishi wa Mungu. Napenda kuchukua nafasi hii kukaribisha wewe uliyefungua chaneli hii, uliyeingia kwa chaneli yetu GWTV, yani God Word Voice. Napenda kukumbusha kwamba usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kushare. Lengo ni kuweza kuwafikia watu wengi ili tuweze kuwahudumia watu wengi kwa kiwango cha hali ya juu sana, kwa sababu tukubali tukatae tusikubali kwamba kizazi hiki ni kizazi cha mwisho ambacho adui anapigana kwa kiwango cha hali ya juu sana ili kuhakikisha anafanya mateka maisha ya watu na kuwaingiza kwenye system yake. Kwa tunapofanya hivi, lengo ni kufundishana na kukumbushana na kutoana mahali ambapo tumefichwa, aidha mtu umefungwa na kupelekwa mahali pengine. Sasa leo nataka nichukue nafasi hii ni share na wewe jambo moja ambalo naweza nikasema ni kama maono nilikiona nikiwa kwenye harakati za kuandaa ibada ya kusifu na kumwabudu ambayo ilikuwa mwezi wa 4.
Kuna kitu ambacho
Na hichi kitu kuna vitu Roho Mtakatifu akanifundisha. Ndipo akanishirikisha, akanifanya, akaniagiza ni share na wewe hichi kitu ili kusudi ujue tupo katika ulimwengu upi na ni kitu gani ambacho tunatakiwa kufanya. Ulikuwa ni mwezi wa 4, kuna maono ambayo niliona kwa njia ya ndoto yalinijia. Nitaeleza kiufupi sana. Nitaeleza kiufupi sana. Ile ndoto ilikuwa inahusisha, nikisema nifuate kama ilivyo nitachukua muda mrefu. Ile ndoto ilikuwa inahusisha ni kama falme mbili zinazopigana. Ni kama falme mbili zinazopigana. Kwenye ile ndoto mimi kuna watu ambao nilikuwa nao. Ilikuwa katika mfumo ule ule kama vile jinsi ambavyo nilikuwa naandaa ibada, kuna watu ambao walikuwa nyuma yangu. Au naweza kusema nilikuwa nao kwa ajili ya maandalizi ya ibada. Kama jinsi ambavyo tunasema kwamba mwimbaji lazima una backup na vitu kama hivyo. Sasa ikaonekana kuna watu ambao nilikuwa nao, na pia ikaonekana katika upande wa pili kuna ufalme ambao unapigana na mimi kutaka kuniondoa mahali nilipo na kuninyang'anya wale watu niliokuwa nao. Sasa ilionekana miongoni mwa wale watu kuna mtu ambaye alikuwa ashafanikiwa kunyang'anywa mikononi mwangu. Yaani ndio sura ile picha ilikuwa inakuja kitu kama hicho. Basi baadaye ikaonekana yule mtu ni adui, naweza kusema alikuwa ni shetani, shetani wa wazi. Ila kuna wakati anakuja anakuwa in form of katika namna ya binadamu wa kawaida. Kuna wakati fulani inaonekana alikuwa na uwezo wa kuja, kuna wakati fulani tukaongea na vitu kama hivi, lakini ongea yenyewe tunaongea kishari kwa sababu ni sana maadui ya watu wawili, kwamba lolote linaweza kufanya nini likatokea. Basi kufanya story kuwa short, ikaonekana kuna mtu ambaye alikuwa amenyang'anywa mikononi mwangu. Basi baadaye tukawa tunatembea, ikaonekana kama vile maisha kaendelea. Baadaye ikaonekana kuna mahali tukawa tumefika, yule shetani ghafla akawa amekuja kutuvamia katikati yetu. Alipofika tu chapu, ikaonekana kama vile mimi nikataka kuingia kupigana hiyo vita. Nilivyoingia kupigana hiyo vita, akiwa target yake ni kuninyang'anya watu nilionao mimi. Unaona? Akiwa ameingia kupigana, ikabidi mimi niingie kupigana. Lakini katika watu niliokuwa nao, ikaonekana katika uwezo wangu wa kupigana vita, mimi nilikuwa nafasi ya tatu. Yaani nguvu nilizokuwa nazo. Alikuwepo wa kwanza ambaye alikuwa na nguvu kunizidi mimi, akafuata wa pili, akafuata mimi nikawa tatu. Mwingine akaendelea kwa nyuma. Sasa na kwa sababu mimi nilikuwa sina uwezo wa kupigana ile vita, ikabidi yule mwenye nguvu yule wa kwanza ikabidi niweke mimi pembeni, anipush pembeni, ikabidi aingie yeye kupigana hiyo vita. Na ndivyo walivyoanza kupigana hiyo vita, ikaonekana watu wote wana change. Yule shetani ana change na kama vile mtu fulani ambaye ni amejazia, ametuna, yani kama wale wanaopigana mieleka, wale unakuta mtu amejaa yuko hivi. Lakini vivyo hivyo hata kwa upande wangu yule mwenzangu naye kama ametuna. Lakini ikaonekana wakiwa katika yale kupigana vita wote wanawaka moto. Yaani mili yao ni inawaka moto. Sio kama anaungua, yaani ndio asili ya nguvu. Wanakuwa kwenye hiyo hali katika mfumo huo, lakini mwili inawaka moto. Sasa wakati wanaendelea ameingilia ile vita kupigana ili kupigana yule adui, kwa sababu akawa anataka apigane ili atushinde, auwe, ili kusudi apate nguvu ya kunyang'anya watu walio mikononi mwangu au walio katikati yetu. Ikaonekana kama vile Kuna mtu ambaye alikuwa amechukuliwa kutoka katika mikono yangu. Alivyokuwa akiwa katika harakati yule shetani kupigana na yule mwenzangu aliyekuwa kiongozi mbele yangu, nikawa nimepata nafasi ya kumnyang'anya yule alikuwa ameibiwa na kumrejesha mikononi mwangu. Lakini hivyo kumrejesha mikononi mwangu, nikaanza kufikiria kuumiza kichwa kwamba sasa huyu mtu pamoja na kwamba nimemleta mikononi mwangu hivi, ikaonekana kama vile nikawa nimesoma uelekeo ile vita kwamba hii vita ni ngumu, kuna uwezekano mkubwa kwa siku huyu mtu kufeli, mwenzangu kufeli. Sasa kabla hajafeli, hajashinda au kufeli, vyovyote itakavyokuwa, lakini huyu mtu nimuweke mazingira yaliyokuwa salama, kwa sababu yule mtu alikuwa ametagetiwa sana huyu mtu, afa alikuwa ni mwanamke, ametagetiwa sana. Nikiwa nahangaika namna gani nimfiche wapi yule mtu, ghafla nikaangalia ile vitu vinavyoendelea, ikaonekana yule mwenzangu akaonekana kuzidiwa. Akiwa amezubaa kidogo yule mwenzangu, ikaonekana yule shetani wakiwa wote wako katika hali ya kivita, wote mimi nawaka moto. Yule shetani akajipampa nguvu zake, akachukua mikono yake akaja kuingiza tumboni mwa yule mwenzangu. Alivyoingiza akatoa tena, akaja kuingiza tena mara ya pili. Alivyoingiza mara ya pili, utafikiri kwa uchungu, nikasema no. Baadaye nikiwa nalia hivyo kwa uchungu, nikawa nashughulisha akili yangu kwamba huyu mtu namuweka wapi, namficha wapi, kwa sababu ikaonekana yeye nguvu ya kupigana alikuwa, yani alikuwa na uwezo wa nguvu, mwenyewe alikuwa mkubwa kwake kinguvu, hana uwezo wa kupigana na yule adui, na ndio anayetargetiwa kwa kiasi kikubwa. Sasa je, huyu mtu namficha wapi? Nikiwa nahangaika kwamba namficha wapi, ikaonekana nikaenda mahali ni kama mbele yangu nikaona kama vile kuna miti miti, nikasema acha nikamfiche kwanza kwenye ile miti. Nilivyokaribia nikawa naelekea ile miti, baadaye sauti ikaniambia ndani yangu kwamba huyu mtu unapoteza muda, kwa sababu huyu mtu ana uwezo wa kuona mtu mahali popote alipo. Yaani akikaa tu hivi anaweza, akitaka kumsearch mtu fulani yuko hapa, anaweza kujua kwamba yuko wapi na anafanya nini. Kwa hata kwenda kwangu kwenda kumficha kwenye kile kichaka kwenye ile miti haitakuwa na maana yoyote. Sasa ikaonekana kama vile nikawa nimekosa, nafanyaje? Kitu ambacho kile kimefanyika ikaonekana kama vile nikaamua, nikakumbuka kuna watu pale pale vitu vilivyokuwa vinaendelea, kuna watu walikuwa nyuma yangu, niliwaacha watu pale. Sasa nafanyaje? Huyu amweka wapi na wale usalama wao ukoje? Ikaonekana nikasema acha huyu wacha nimwache huyu hapa kwa imani, nikiamini kwamba atakuwa salama. Nikaangalia wale wengine usalama wao ukoje. Nikiona geuka kuanza kuwafuata wale watu, ghafla nikaona yule shetani yuko ng'ambo ya pili, kwa sababu ilikuwa kama vile ni kama tulikuwa mazingira yalivyokuwa ni ng'ambo na ng'ambo. Ikaonekana kama yule shetani kama ameenda ng'ambo ya pili. Alivyoenda ng'ambo ya pili, nikaona kama vile anajisemesha kwamba yaani kama vile kujidai, kama vile ana ghadhabu na sisi, kama anazungumza maneno ya ghadhabu na sisi, sio atatufanya nini, sio atafanya hivyo. Katika namna hii, na sikumbuki maneno vizuri kama ni nukuu vizuri. Ile ilikuwa katika hali ya ghadhabu ya kutamka maneno kana kwamba dhidi ya vita inayoendelea katika yetu, yaani kama vile anatamba. Unaona? Ghafla nilipomwona kule ng'ambo nikashangaa, ghafla ikaonekana nafsi ya yule mtu au yule mtu akawa ameshachotwa, amechukuliwa. Kwa sababu ni yani ilikuwa ni kama vile watu wenye nguvu za ajabu hivi tuseme. Ghafla kama ameshamweka mikononi mwake, nikaona anatembea kule ng'ambo amemchukua. Lakini yule mtu alikuwa, yule mwanamke alikuwa amechukuliwa akiwa si kwa hiari yake. Akawa ameagiza malaika na makalaka aliyekuwa nao, akamwambia mshikeni huyo tuende naye. Lakini akiwa ameshikilia yule mwanamke, alikuwa ni mwanamke. Akiwa ameshikiliwa akawa ni kama vile analazimishwa, nia yake na roho yake sio kuwepo huko kwa hiyo shetani. Akiwa anabuluzwa huyo mwanamke, amekakotwa kama vile analazimisha, amefanya mateka, twende. Unaona? Wakati mimi nahangaika kule watu kusema kwa, nilivyoona kwamba yule mwanamke ameshachukuliwa tena, nikatamaki, nikaishiwa nguvu. Nikawa naumiza, nafanyaje kumnasua yule mtu? Lakini ghafla nilisikia maneno makuu yafuatayo. Na hii ndilo lengo langu kuu ambalo nimeona ni share na wewe, nikushirikishe kwa habari ya jambo. Nisikia maneno yake yanazungumza yule shetani. Niko ng'ambo kwa ikawa na uwezo kusikia yale maneno. Yuko mbali kana uwezo kusikia. Wakati yule mwanamke akiwa katika hali ya kutokubali, yule shetani akagundua kwamba mtu namchukua lakini hataki, ni kama anamburuza na anamlazimisha. Akaanza kumwambia hivi kama maneno ya kumtia moyo. Kwamba wewe sasa sikiliza. Kwani wewe shida yako ni nini? Sio kama anambembeleza kwa anatembea ni kama kwa lazima. Kwani wewe shida yako ni nini? Wewe kwani nani? Wewe si nabii? Yule mwanamke akasema, anasema ndio. Akasema wewe ni nabii, si wewe si nabii? Ndio. Akasema usijali, nitakuacha uendelee kuwa nabii. Na wala unabii ulioko ndani yako sitauondoa.
Utaendelea kubaki hivyo nabii, na nitakufungulia kanisa kubwa ambalo kwa kupitia huo unabii wako watu wengi watakufuata na kukusikiliza. Kwa hiyo usijali, nifuate. Unaona? Kwa hiyo yule mwanamke akaendelea kubuzwa, mwisho wa siku nikawa anashtuka. Mwanadamu yeyote unaishi chini ya jua, tensheni yako na akili yako unatakiwa umtazame Mungu, sio nabii, sio mwimbaji, sio mchungaji, sio sijui nani na watu wengine ambao unaojua. Kwa nini? Kwa sababu ukimtazama Mungu, Mungu ndiye atakaye kuonesha usahihi wa huyo mchungaji unayemwangalia, kwamba huyo mchungaji kwa hatua aliyopo anakufaa kiasi gani katika level iliyopo kiroho, huyo mchungaji ni sehemu yako kiasi gani. Lakini jicho lako la kwanza liko kwa nani? Kwa Mungu. Sasa nimekuja kugundua shida ya watu wengi wa kizazi hiki, wengi wanaoangalia manabii. Yaani shida ya kizazi cha watu wengi wa kizazi hiki, lifestyle yao, maisha yao jinsi wanavyoendesha, wanaendesha maisha yao kwa kuangalia watu wengine wanaendeshaje, pasipo kujua hayo maisha yana madhara kiasi gani juu ya wao, uhusiano wao na Mungu. Yaani kuna mtu yupo kanisani, yeye jicho lake anaendesha maisha yake kupitia mchungaji wake jinsi anavyoishi. Yaani kuna mtu yuko kanisani, lifestyle yake jinsi anavyoendesha maisha yake, anaendesha maisha yake kupitia mwimbaji fulani jinsi anavyoishi. Yaani kuna mtu yupo kanisani anaendesha maisha yake kwa kupitia aidha nabii fulani jinsi maisha yake yanavyoishi. Nachotaka kumaanisha ni kitu gani? Kwamba watu wa aina hii au mtu wa aina hii ukimfuata ukamwambia, aidha ukagundua kuna kitu fulani ambacho kipo kwenye maisha yake ambacho hicho kitu kinaweza kikawa ni sababu ya yeye kuto kumuona Mungu au yeye kuto kuelewana na Mungu katika mazingira fulani. Ukimfuata ukamwambia hiki kitu fulani hakifai, hawezi kukwambia, hawezi. Nataka nizungumzie kitu gani? Kwamba kuna kitu ambacho mwanadamu unaishi chini ya jua au uliye katika kizazi hiki unatakiwa ujue kwamba kwenye maisha yako wewe, mtu pekee ambaye unatakiwa kumwangalia kwenye maisha yako ni Mungu. Kitu pekee ambacho unatakiwa kukifanya kwenye maisha yako, katika maisha yako unayoishi, katika lifestyle yako, hatua zote za namna unavyoendesha maisha yako, kwenye biashara, kwenye mavazi, kwenye nini, usimwangalie mtu yeyote aliyesimama mbele yako ambaye umezania kwamba wewe ni muamini kwa kuzani kwamba ni mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kama jinsi ambavyo nilivyoona, si kila nabii aliyeko mbele yako ni nabii wa Mungu. Si kila mwimbaji aliyeko mbele yako anaimba. Si kila mwimbaji ni mwimbaji kutoka kwenye ufalme wa Mungu wa nuru. Si kila. Si kama unanielewa? Si kila mchungaji aliyesimama mbele yako ni mchungaji wa Mungu wa nuru, ni mchungaji wa Mungu wa nuru. Si kila. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba mtu yeyote unayetaka kwenda mbinguni, mshirika yeyote au Mkristo yeyote unayemwamini Mungu, hutakiwi kumtazama mchungaji wako. Na simaanishi kwamba kila si manabii wote sio manabii wa Mungu, no. Na si kila nabii ambaye ni nabii wa uongo alianza unabii akiwa chini ya madhabahu ya unabii wa uongo. Si kila. Kwa sababu kuna nabii ambaye anaweza kaanza huduma ya unabii akiwa katika nguvu na neema ya Mungu halisi, sawa?
Lakini kwa kadri jinsi anavyozidi kuflow na kukua, kwa kadri kama ni mwimbaji, kama ni nabii, kwa kadri jina linavyozidi kukua, vivyo hivyo adui anapigana. Si kwamba yeye huyu adui amekubali tu huyu nabii aendelee kuwa nabii, aendelee kuwa alama ya Mungu, aendelee kusababisha utukufu na ukombozi wa maisha ya watu kupeleka kwa Mungu, yeye akiwa anaangalia tu. Shetani naye anapigana pia. Kwa kitu ambacho anakifanya, anatafuta namna ya kumsababisha yule mtu anayejiita nabii wa Mungu amuingize kwenye mfumo wake wa kinabii, mfumo wake wa kishetani, akiwa hivyo hivyo nabii. Kwa kuna manabii ambao walianza kama nabii wa Mungu wa nuru halisi kabisa, lakini kwa kadri jinsi anavyozidi kuflow na kukua na kukua, akaja kukosea, akaruhusu mlango wa adui ndani yake. Baada ya kuruhusu mlango wa adui ndani yake, adui akawa na nguvu, akapata nafasi kwenye maisha yake. Adui alipopata nafasi kwenye maisha yake, aka-update, kikabadilishwa kiti, akaendelea kubaki nabii, lakini akawa amegeuziwa njia. Kwa mwisho wa siku wewe unaweza ukabaki umeishia tu kusema nabii fulani, nabii fulani. Ni kweli kwa nabii fulani mzuri, lakini inawezekana amebadilishwa cheo, amebadilishwa kiti bila wewe kujua. Nikawa namsikiza mtumishi mmoja anasema kwamba nilipigiwa simu siku moja na hawa Illuminati sijui. Walikuwa na mipango yao katika ulimwengu wa giza, ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Nikawa namsikiza siku moja. Anasema walivyonipigia simu wakaanza kunipa miongozo. Walivyonipa ile miongozo akanielekeza, ikaonekana mimi kana kataa. Unaona? Baada ya yule mtumishi wa Mungu anasema baada ya kukataa sijakaa sawa, wakaniambia angalia, angalia simu yako. Nikawa nimeingiziwa pesa za kutosha kwenye akaunti yangu. Unaona? Wakaanza kumwambia wewe kubali kutumika chini yetu sisi, tutakufanyia na kukupa kile unachokitaka. Unaona? Na kinachofanyika ni kitu gani? Kwamba kuja kutegwa sasa, itategemeana utategwa kwa njia gani, au huyu mtu wa mtumishi wa Mungu atatolewa kwa njia gani. Kwa kinachofanyika ni kwamba adui akishagundua mtumishi wa Mungu ana kitu, kinachofanyika ni kwamba wanatafuta namna huyu mtu akikosa nguvu za Mungu au akiyumba kidogo akapata mlango, wanatafuta namna ya kumuondosha kwenye ule ufalme wa Mungu na kumfanya aendelee kuoperate vile vile kama jinsi alivyokuwa anaoperate kwenye ufalme wa Mungu, lakini akiwa chini ya madhabahu yao. Kinachofanyika ni kwamba kiti kinapinduliwa. Kinachopinduliwa ni kiti tu. Utakaa kwenye position ile ile, utaoperate katika viwango vile vile, lakini kitakachobadilika ni kiti. Ulikuwa unaoperate chini ya ufalme wa Mungu halisi, utaoperate chini ya ufalme wa Mungu wa kuzimu. Ndio kinachofanyika. Na huyu jamaa, huyu mtumishi wa Mungu anasema kwamba tena walinitumia pesa za kutosha, tena nikiwa nipo kwenye hali ngumu, ila neema ya Mungu ilitumika. Wakafanikiwa. Kinachofanyika, hawamuondoki kwenye position aliyokuwepo. Ataendelea kuwa nabii, mtu ataendelea kunena kwa lugha, mtu ataendelea kutabiri, mtu ataendelea kuombea watu wanapona, kufundisha ataendelea kufundisha, lakini kinacho operate ndani yake, anachokuwa kazi ambayo anakuwa anayo ni kuhakikisha anawabatiza chini ya Mungu yule anayemtumikia. Na wakati mwingine si kila anayetumika chini ya madhabahu ya ufalme wa giza anakuwa ametumika kwa sababu ya hiari yake. Kuna mazingira tu wanambananisha, wanamtegea mtego, ule mtego wanafanikiwa kumnasa, wakishafanikiwa kumnasa kwenye mtego wao, wanamletea solution. Hauwezi ukatumika katika namna hii na kufanya namna hii. Aidha wanamtia vifungo ambavyo automatic wanamuingiza kwenye ufalme wao pasipo yeye kutaka. Si kila nabii wa uongo anayeoperate chini ya madhabahu za kuzimu katika ufalme wa Mungu kupitia kuzimu, si kwamba wote wanataka. Wengine wameshinikizwa kwa kufungwa maisha yao. Kitu ambacho nataka niseme ni kitu gani? Kwamba wewe mtu unaishi chini ya jua na mtu mwenye maono ya kwenda mbinguni, usiishi maisha yako kwa kufuata nabii. Sio kama unanielewa? Usiendeshe maisha yako kwa kuangalia mwimbaji fulani anaishi maisha fulani na anaimba watu wanapona na anaimba watu wanashangilia. Usiendeshe maisha yako kwa kufuata maisha ya mtu hata kama ni nabii. Yaendeshe maisha yako kwa kufuata kanuni za kibiblia.
Kwa sababu mwisho wa siku Biblia ndiyo inayotuongoza njia sahihi ya kwenda mbinguni, sio nabii wala sio huyo mwimbaji unayemwamini. Kuna baadhi ya wanawake wanaimba na huko wamevaa vimini, ni kwa sababu kuna watu ambao wanawaamini kwamba ni watumishi wa Mungu, wanafanya hizo huduma wakiwa wamevaa vimini. Ndivyo ilivyo. Kuna watu wanahudumia, wanaimba wakiwa wamevaa masuruali, na ukiwaelekeza kwamba hiki kitu sio sahihi, hawezi kuamini, kwa sababu kuna watu wanaowatazama wanawaamini kwamba mbona watu fulani wanahudumia na tunaona utukufu wa Mungu, watu wanaimba, watu wanabubujika, lakini wakiwa wamevaa suruali. Kuna watu leo hii wanaishi maisha yao, wanaishi lifestyle ya mwimbaji fulani, ni kwa sababu tu huyu mwimbaji inawezekana akiimba maelfu yanamiminika, watu wanapona, inawezekana watu wanafanya nini. Si kila anayeponya watu anatokana na Mungu, lakini pia Mungu pia ana uwezo wa kumtumia mtu ambaye ana madhaifu kiasi kwamba huyu mtu akifa leo inawezekana asiende mbinguni, lakini kwa sababu Mungu anahitaji kitu kutoka kwa watu fulani awasaidie, ana uwezo wa kumtumia hata huyo mtu ambaye si mtumishi wake halisi, yani hana sifa za kwenda mbinguni, lakini kwa sababu yeye ndiye akafanyika kuwa lango, ana uwezo wa kumtumia huyo mtumishi akafufua au akasaidia watu wengine, lakini haimaanishi kwamba yeye anaweza kwenda mbinguni akifa leo, haimaanishi. Kuna mazingira Mungu mimi ana uwezo wa kunitumia mimi nikakusaidia, lakini inawezekana kwenye maisha yangu kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa ni sababu ya mimi kushindwa kumuona Mungu. Kinachofanyika ni kwamba Mungu anatafuta neema tu na namna jinsi, namna gani huyu mtu aidha anayemtumia atamtoa vipi kwenye hicho kipengele au kwenye huu udhaifu. Kwa neema sahihi na majira sahihi Mungu anaweza kumponya. Kwa ndio maana usiishi kwa kuangalia maisha ya watu. Huyu mwimbaji anaimba anaishije, na unaanza kuiga lifestyle yake. Kuna waimbaji siku hizi wanaimba, ni kweli wanaimba, maelfu ya watu wanawashabikia, lakini ukiangalia jinsi appearance yake ya muonekano na uhalisia wa Mungu halisi anaoutaka vinakataa. Vinakataa. Sasa kwa sababu maelfu ya watu wanamsikiliza na kumwandamia, haimaanishi kwamba huyu mtu anaweza kuwa ni mtumishi wa Mungu, ila ana uwezo wa kutumiwa na Mungu. Kwa sababu maelfu ya manabii haimaanishi kwamba huyu mtu ni mwenda mbinguni, haimaanishi. Ila kwa sababu Biblia inasema Yesu anatupalilia kila wakati, yamkini kesho tutazaa. Tupo ndani ya makanisa, tuna madhaifu, tuna dhambi nyingi. Yesu anaamini kwamba yamkini kesho hii dhambi ataiacha. Ni kweli anaimba, ni kweli anahubiri, yamkini kesho hiki atakiacha. Sasa wewe usianze kumtazama mtu na kumwiga mtu kwa sababu anatoa mapepo, kwa sababu anatabiri, kwa sababu anafanya vitu fulani, ukaanza kuishi maisha fulani kwa kumwiga. Unaanza kusema kwamba wananikataza nisisuke, mbona mtu fulani anasuka na anafanya hiki? Wananikataza nisivae suruali, mbona mtumishi fulani ni mwanamke anavaa suruali lakini anafanya hiki? Kufanya kile haimaanishi kinampa access ya leo akifa kwenda mbinguni. Labda Mungu afungue neema yule mtu kutubu hiyo dhambi mapema kabla hajaaga dunia. Tusiishi kwa kuangalia watu, tusiishi kwa kuangalia manabii, tusiishi kwa kumwangalia umaarufu wa mtu, tusiishi kwa kuangalia mtu fulani. Ishi kwa kuangalia what the Bible says, what the word of God direct you to do. Hicho ndo kitu ambacho tunatakiwa tukizingatie. Ubarikiwe.